Job Ndugai akiwa naibu spika ndiye aliyewezesha mjadala wa ripoti ya kamati ya POIC juu ya Tegeta Escrow kufanyika. Mnakumbuka ule mjadala bungeni, ule mjadala ule, kama asingekuwa Spika Ndugai ulikuwa unazimwa na kina Spika Anna Makinda. Mheshimiwa Zitto na kamati yake wamewasilisha ripoti yao. Anna Makinda akawa anasafiri, nafikiri alikuwa anaenda Paris au wapi, kuna mahali alikuwa anaenda, akaacha maagizo kwamba hii ripoti isijadiliwe mpaka nitakaporudi, na ndio ilikuwa inatoka hivyo. Wakati Anna Makinda ameondoka, anayekalia kiti Ndugai akatuita, aliniita mie, nakumbuka alimuita Mheshimiwa David Silinde, huyu Silinde huyu, Mheshimiwa James Lembeli alikuwa mbunge wa Kahama, na kulikuwa na mbunge mwingine wa CCM nimemsahau jina. Katuita nyumbani kwake Dodoma mchana kwenye lunch break, akaenda akatuambia, jamani, hawa jamaa wameiba mahela yote haya. Kwa maneno yake, najaribu kurecall maneno yake, akasema wameiba mahela yote haya, wamegawana, hawajatoa hata kidogo kwenye chama, halafu wanataka sisi tufunike makombe, hii ripoti isijadiliwe, tusikubali. Sasa nafanyaje? Tutakaporudi bungeni, David Silinde, wewe lianzishe. Omba mwongozo. Ukiomba mwongozo, simama Mheshimiwa Lissu, nitakupa nafasi. Ukisimama Mheshimiwa Lissu, nitampa nafasi Lembeli. Lembeli akisimama, tukajipanga sebuleni kwa naibu spika, kwa Ndugai. Tulivyorudi jioni kikanuka. Akazungua, tukakianzisha kama tulivyopanga, tukapiga piga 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 piga. Akasema, sasa jamani, naomba kamati ya uongozi ikakaa tujadiliane cha kufanya. Tulivyoenda kwenye kamati ya uongozi, kaenda kusema huu mjadala lazima ufanyike. Lazima ufanyike. Spika Makinda alikuwa ameacha maagizo usifanyike bila yeye kuwepo. Huku nyuma tukafanya nini? Ikawezekana mjadala ukafanyika. Ilikuwa Ijumaa, Jumatatu, nafikiri Jumatatu ndio mjadala unafanyika. Ilibidi wamtafute spika alikokuwa amesafiri, wamsafirishe arudi ili bomu aje ajaribu kulizuia. Alivyokuja spika akakuta tayari bunge lishaamua mjadala unafanyika. Kwenda kwenye kamati ya uongozi sasa hakuna. Hii ngoma lazima izungumzwe. Na yaliyofanyika ya escrow mnayafahamu. Aliyawezesha huyu mtu wa hovyo huyu.
Waheshimiwa wabunge, Waheshimiwa wabunge, Waheshimiwa wabunge, swali hili lilikuja jana na sababu ya kutaka tupate maelezo ya serikali si kwamba tulingoja waende mahakamani, ilikuwa seriously watu wengi hatukuwa tunajua hichi kitu. Kwa hiyo wote mnajua kama nilivyosema. Kwa hiyo na mtoa hoja alitoa dakika 5, alipewa kwa dakika 5. Hao wote wanaoomba nawapa dakika 3. Tutajadili kwa dakika tatu tatu. Si ndio hoja? Haya, namuita kwanza Mheshimiwa Tundu Lissu. Tunaanza kujadili, sio mwongozo.
Mheshimiwa Spika, kwanza sio halali kutupa dakika 3 kwa jambo kubwa kama hili. Mheshimiwa Spika, kanuni zako zinasema hoja itajadiliwa kwa dakika zisizozidi 15. Dakika 3 hazitatosha na hatuwezi tukazikubali. La pili, Mheshimiwa Spika, waziri ametumia nusu saa Mrithi wa Frederick Werema ametumia robo saa. Haiwezekani sisi wengine tukatumia dakika 3 kwa jambo ambalo jana mlikuwa hamtaki tulizungumze. Lazima tutumie muda ambao kanuni imeuweka. Vinginevyo waheshimiwa, hatuna sababu ya kuwa hapa kabisa. Hatuwezi tukakubali kuchezewa namna hii. Kwa Mheshimiwa Spika, natumia dakika 15 zilizopo kwenye kanuni.
Kwanza, unajua watu wanavyoangalieni nyinyi hapa, msidhani kama mko sirini. Kwa hiyo kama ndivyo hivyo, inabidi waheshimiwa, unajua nyie mnafikiri mnajua kanuni, lakini zingine hamzifahamu. Hamna, dakika atakuwa 10 tu, hakuna cha 15 hapa. Mheshimiwa Tundu Lissu, naanza na naomba wewe ukiwa mwanasheria ufahamu.
Asante Mheshimiwa, 10 sawa. Hatuwezi tukachezeana.
Naomba ukae, hakuna kuchezea mtu hapa.
Mheshimiwa,
Naomba ukae. Tahadhari iliyotolewa naomba izingatiwe waheshimiwa. Naomba izingatiwe. Na wewe nani Tundu Lissu umekuita wa kwanza kwa sababu hiyo. Naomba uendelee kujadili.
Sasa that is for the record. Ukiangalia kamati za Anna Makinda, za Samuel Sitta, generally ziliendana na preferences, ziliendana na mapendekezo ya wabunge wenyewe. Bunge la Ndugai la kwanza kabisa 2015, zile kamati zilipangiwa Ikulu. Orodha ililetwa kutoka nje ya bunge. Tukaenda mimi na mwenyekiti, mwenyekiti yuko gerezani sasa hivi, tukaenda kumuona Ndugai na naibu spika Tulia Ackson. Wanamwambia imekuwaje? Tulivurugwa. Wale wabunge ambao wana experience ya kazi za bunge, wabunge ambao wana experience na kamati hii au ile, vurugwa kabisa, pangiwa kamati. Yani tulivurugwa hasa kwenye kamati zilipangiwa Ikulu. Nimeenda na mwenyekiti kwenda kumwambia spika inakuaje, na Tulia Ackson alituambia nilikuwa sijaangalia hiyo orodha. Kwani vipi? Ulikuwa hujaangaliaje orodha wakati wewe ndio unayetengeneza nini? Unatengeneza nani? Unatengeneza kamati, wewe ndio unayeteua kamati, unawezaje usijue imekuwaje? Ndio tukajua kamati za bunge zimetengenezwa na watu wa Magufuli, na alimleta yule mtu alikuja kuwa katibu wakati napigwa risasi, huyu Steven Kagaigai aliyekuwa mmojawapo wa maafisa wa Ikulu, akaletwa kuja kuwa katibu wa bunge. Kwa hiyo with Speaker Ndugai being the speaker, Magufuli took over bunge completely. Kwa hakuna kinachofanyika bungeni kama Magufuli hakitaki. Tukaletewa utaratibu, unapeleka hotuba ya kambi rasmi ya upinzani, inakatwa, wanaamua kitu gani ndio kisomwe, kitu gani kisiingie kwenye record. Speaker Ndugai akavuruga haki ya wabunge kuzungumza bungeni, and thereby whatever freedom iliyokuwepo ya speech ndani ya bunge aliipoteza kabisa. Bunge likawa ni completely subservient to Ikulu ya Magufuli. Mbunge anayejaribu kubishabisha wa upinzani ndio wabishi, kazi yetu ni kubisha. Tulifukuzwa sana na Spika Ndugai, waliharibu bunge sana. Na ndio maana nasema it can only be a matter of nini of jubilation kwa yeyote ambaye anafahamu mambo ya hovyo ambayo aliyafanya Ndugai. Alijidhalilisha mwenyewe kwa kwenda kujiprostitute Ikulu kwa namna alivyokuwa anafanya. Na kwenye hili Niseme hapa kabla sijaenda mbali, hayuko peke yake. Spika Ndugai sio mkuu wa muhimili pekee uliojiprostitute Ikulu kwa miaka hii 6. Jaji Mkuu Ibrahim Juma ni mwingine, kwa sio mwenyewe, sio peke yake. Sasa ameng'oka leo, na kung'oka leo kwake leo kunathibitisha jambo moja kubwa, ukiacha hii kwamba lilikuwa ni jitu la ovyo tu, ndio maana aliomba msamaha hata kwa namna alivyoomba ovyo kabisa, lakini imethibitisha kitu kimoja muhimu kwamba katika nchi yetu mhimili pekee wa dola ni rais, wala sio serikali, ni presidency. Na mhimili huu hauhojiwi hata kidogo. Dhambi ya Ndugai ni kuhoji mikopo ya serikali ya Samia. Hakusema anataka kugombea. Haya wanaosema kwamba hii ni homa ya 2025 ni ya kwao. Kauli ya Ndugai ni kwamba tunakopa, nchi itapigwa mnada. Kwa kusema hivyo, kwa kuquestion mikopo, ameonyeshwa mlango. Mimi nimesema ni siku ya furaha sana kwangu kwa sababu alikuwa wahovyo, lakini sababu ya furaha kubwa zaidi ni kwamba imeondoa kuondolewa kwake kumethibitisha beyond any doubt kwamba nchi hii ina mhimili mmoja tu wa dola. Hakuna cha bunge wala cha mahakama, ni rais. Na rais huyu ni rais wa kifalme. Huyu ni mwanamke, kwa hiyo sio mfalme, ni malkia. Malkia. Tuna mfumo wa rais malkia sasa hivi. Hii imethibitishwa beyond any doubt na Spika Ndugai, kwa sababu kuzungumza alichozungumza sio kosa, sio kosa. Ukiangalia kwa sheria yoyote ya Tanzania, kusema alichosema sio kosa. Hata kama angekuwa anazungumza akasema anataka nigombee urais, lisingekuwa kosa. Lakini kwa sababu tunazungumza nchi nayo yenye mhimili mmoja wa dola, mhimili wa rais, any hint ya kutoka ndani ya mfumo wao, any hint of disloyalty, adhabu yake ni mauti ya milele ya kisiasa kama hii ya Ndugai. Kwa hakuna tena ubishi kwamba hii dola ni dola ambayo Rais Nyerere alisema mwaka 78 ana madaraka ya kidikteta. Nchi zenye mifumo ya kidikteta ni nchi ambazo mkuu wa nchi anakuwa na unquestioned power, anakuwa omnipotent, anakuwa hagusiki, hawajibiki, hawajibishwi, hahojiki, hahojiwi. Ndio nchi zenye mfumo wa kidikteta. Na Nyerere aliyesema hayo 1977, 78 kwenye mahojiano na BBC, na aliyesema miaka 9 kabla 1967 kwenye mahojiano yake na gazeti la Observer la London. Nchi hii ina katiba inayompa rais madaraka ya kidikteta. Yalikuwa maneno ya Nyerere hayo, leo yamethibitika. Na kwa sababu hiyo sisi ambao tunataka nchi ya kidemokrasia, ajenda ni katiba mpya, katiba ambayo rasimu yake ni rasimu ya Warioba. Tunahitaji twende nayo mbele. Hawa wanao tumezungumza sana hizi siku mbili tatu, wanaojitudanganya danganya na habari ya mchakato wa Samia na Mutungi, wasituchezee. Kama bado wanafikiria kwamba kuna chochote huko, leo iwathibitishie kwamba salama yetu pekee, kama wana nia njema, Salama yetu pekee na salama pekee ya nchi hii ni katiba mpya on the basis ya mapendekezo